Rangi ya zambarau ilisimamia nini kwenye maandiko matakatifu? Ni lazima upate kuelewa kutokea ndani ya maandiko matakatifu. Acha kuwafuata watapeli wanaokuambia ya kwamba rangi nyekundu ni malaika. Acha kuwafuata. Acha kufuata utapeli unaoambiwa ya kwamba rangi ya zambarau ni malaika. Acheni niwaambie madugu zangu, hakuna malaika aliwahi tangazwa kwenye Biblia kwamba ameshuka na vazi jekundu, vazi la green, vazi la purple, vazi la manjano, yani yellow. Hakuna malaika waliotambuliwa kwenye mavazi yao yenye kupendeza ni mavazi meupe. Kwa hivyo tutakapokutana kwenye life yangu, nitaweza kukuelezea maana ya hizi rangi zote ili uweze kuelewa, uweze kufahamu hizi rangi zote zilifanya kazi gani katika Biblia na zilisimamia nini. Sio mtu kukudanganya kwamba eti wewe unasimamiwa na malaika wa purple, unasimamiwa na malaika wa orange, unasimamiwa na malaika wa green, unasimamiwa na malaika sijui wa samawi. Wapi Biblia inaongelea? Ama wewe unayeona kiroho, ulimwona wapi malaika akiwa amevaliwa vazi la bluu? Ulimwona wapi yule malaika? Hata uelezee watu kwenye Biblia gani? Wacha kuwadanganya wana wa Mungu, waambie wana wa Mungu ukweli. Kama hujui, itisha msaada, tukupe msaada kama walimu wa Injili. Na mwalimu wa kweli aliye mwenye utaratibu ni Roho Mtakatifu, wala sio wewe. Hata mimi sio mwalimu. Mimi nitajiita mwalimu ikiwa Roho Mtakatifu yupo ndani yangu, nitakuwa mwalimu. Lakini kama Roho Mtakatifu hayupo ndani yangu, mimi ni mwalimu wa kimwili, sijulikani kwenye kiroho. Utaitwa mwalimu wa kiroho kama unaongozwa na mwalimu ambaye ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, utaitwa mwalimu wa halisi, mwalimu wa kiasilia. Wanafalsafa wa Biblia, nadhani mnaweza kunisikiliza vizuri kabisa. Sisi ni maprofesa wa Injili, lakini lazima tukae chini ya utawala wa